Uko hapa kama nani? Eh? Uko hapa kama nani?
Mimi niko hapa kama daktari.
Daktari, umekuja kutibu nani? Kwa nani?
Naweza kutengeneza nikufanye kitu bwana.
Bro,
Unaweza onyesha kitu
Mimi
tulia achilia shati.
unataka kufanya.
sijaizikwa sati.
Achilia, usikae bro.
Na wewe sijui mbali, acha nikwambie ukweli wa mambo. Naweza toka hapa nikufanyie leo usiku kitu mbaya.
Eh?
Sasa nirudishie zangu.
Kwanza hata nimekataa, hakuna pesa narudisha.
Hmm?
Hakuna pesa inarudi.
Mimi nitakuja kwako, weka hapo siwezi danganya.
Ah, hakuna pesa inarudi.
Unaona vitu anafanya?
Hakuna samba.
Naona hakuna.
Babe.
Hakuna.
So, mimi singetaka umie bro. Because kitu chenye kitakufanyikia sijui utakuja kulaumu Damaris mpenzi wako ama daktari.
Hakuna kitu mimi naweza nifanya. Mimi nimeona vitu mingi bana.
Eh?
Mimi nimeona vitu mingi.
Huyu jamaa ni kabila gani?
Ah.
Hmm?
Huyu jamaa ni kabila gani?
We jamaa, ni mwana wewe.
Mwana wewe.
Ah. Mimi nimeona vitu mingi.
Eh?
So hata hizo zenye mnaniambia, hiyo mimi naona ni blood fucking.
Ai. Bro, naongea chafu.
Ah.
Eh?
Sasa anakuja ku. Yaani hizi ndio umekuwa vitu unakuja kunifanyia hapa. Ati unaniletea mpaka daktari, daktari, afanye nini sasa?
Utajua kenye anataka kufanya.
We, chunga.
Utajua. Utajua kenye anataka kufanya.
Bro, huwezi heshimu mtu mkubwa, unajua daktari si age mate yako. Si mtu wa rika yako bro.
Ah, kuna.
Hmm?
Labda angoe hiyo kitu aweke hapa ndo nitamwamini.
Kitu gani?
Lakini kama hawezi weka hapa, mimi hakuna kitu mnaniambia hapo sasa.
Hmm.
Hakuna.
Daktari, kwa salama?
Vipi kaka, niko salama?
Umepotea sana.
Nimepotea juu nilikuwa kazi nje ya Kenya.
Hmm.
Najua ukipata kazi mahali lazima uende ushughulikie.
Ulikuwa ya wapi?
Nilikuwa Tanzania.
Mbona Ria kwa niambia?
Ile sijui kama na yeye alikuwa anajua.
Mm.
Juu nilitoka Biafra, hakuna mtu mwenye nilikuwa nimeambia.
Mm. Mm.
So nikasema acha niende nifanye kazi.
Samahani daktari, kofia yako iko ndani nje.
Kuna reason zangu zimefanya niweke hivyo.
Oh, so unajua nilikuwa nafikiria labda ulibeba ukaiweka kama hujui.
Mimi ndio nimeweka hivi.
Mm.
Na kuna vile nimefanya nikaweka hivi.
Mm. Ndani nje.
Kuna sababu zake za kufaa hivyo.
Okay? Mm. Huyu ni ndugu yangu huyu. Hilo ndugu yangu,
Lakini mbona sioni mnakaribia hata kufanana?
yani ni ndugu yangu tu Kikenya, Mwafrika mwenzangu.
Ni Mwafrika mwenzako?
Lakini afisa Gideon anasema lakini mang'aa. So huyu jamaa ni kama RK tu. Amekula hela za huyu mwanadada, amekuwa akimtumia pesa for 2 good years.
2 good years.
Jamaa hataki kupeana pesa, anasema amenunua shamba.
Na hizo ni pesa ngapi?
Hmm?
Ni pesa ngapi alikuwa anatumia kila mwezi ama kila siku?
30,000.
30,000.
Mm. Lakini huyu demu mwenyewe pesa anamdai ni 580. Lakini pesa zenyewe zimepita hapo. Mm.
So demu aliamua kumdai 580.
Mm.
Sasa juu nimwachie kule nayo stale.
Na mbona kijana hawezi rudisha pesa za wenyewe?
Ndio hiyo hapa.
Na niulize, mbona hao wasichana wetu wakienda magharibi, hao wasichana mbona wanatumia watu pesa, lakini hao watu wenyewe wanatumia pesa wanakula hizo?
Sasa hebu kwanza ongea na wao. Ukitazama ile kamera huko kwa director. Hebu ongelesha wasichana wa Gulf.
Mimi tafadhali nataka niwaambie, kama huu mtu mwenye unatumia pesa hujamwamini, acha kutumia yeye pesa. Mimi naweza kuambia mtumie, ukuje unitafute mimi nikutengenezee mambo, lakini jichunge kutuma hiyo pesa yako. Angalia unatumia nani kwanza. Kama unataka kutumia pesa, si utumie mamako ama babako, brother yako wako akufanyie maendeleo. Angalia sasa kama hizi kesi niko nazo kama mingi, nimesolve. Hii sio ya kwanza na bado.
Unajua imehappen mademu wa Gulf wakitoka Saudi, juu wanaona nimesaidia mademu wengi wa Gulf, lazima wapitie kwangu. Waniulize, wananiuliza tu mzuri vile alikuwa amenipigia simu. Akaniambia PL alikuwa na furaha aje. Nataka kuja uangalie mpenzi wangu kama ako loyal. Kiwa na furaha tu. Ufike airport mambo yakabadilika. Kawa ni vita. Bro, mimi ningependa kukuongelesha tu like my brother.
Yeah.
Pesa tafadhali tu, tafadhali tu, tafadhali tu rudishia huyu demu.
Na
Ama utuambie ni pesa ngapi uko nazo.
Brighton, sasa si mimi nimeona Avande Kidia kapa.
Mm. Mm.
Mbona siweke huyu mjamaa pengo?
I resign.
Hayuko kazi. Aliacha kazi kitambo sana. Ni kama ujumbe hukukufikianga.
Mchumbe sichai.
Aliachanga kazi.
So si mwanadada amchukulie nini step nyingine, ama amuamua mimi nimsaidie kabisa.
Hebu atuambie anaona aje.
Mimi kulingana na venye ananipenda, hawezi chukua step nyingine.
Uko na uhakika kama nakupenda?
Ni mimi tu, ni mimi tu. Hiyo nayo siwadanganyi.
Damaris, hebu tuambie maamuzi yako ni yapi? Uende polisi usaidiwe ama daktari akusaidie? Unaona which is which?
Mimi nataka daktari anisaidie.
Hmm? Ongea kwa sauti tafadhali.
Nataka daktari anisaidie.
Mbona hutaki kuenda polisi?
Sitaki kwenda polisi.
Kwa sababu labda ni gani?
Unajua polisi huko hiyo pesa inaweza tolewa huko lakini nipewe kidogo mingi ibaki huko.
Ah.
Eh.
Sitaki kusema ni ukweli ama ni uongo, ila mambo kama hayo nasikia yanafanyika, lakini sijui kama ni Kenya ama Uganda. Hapo sitaki kusema jambo lolote lile. So umeamua daktari mkali akusaidie.
Eh.
Uko sure ni daktari ama ni mipango yenu mnafanya hapa ndio huyu demu aniacha ama muende?
Bro,
Eh?
mimi naweza kuambia kitu moja hivyo. Yeye umefanana na kijana fulani nimesikia Brighton ametaja hapa. Mwenye alikuwa anaitwa Alke. Na yeye alianza anza hivi. Lakini kitu yenye tulimfanyia na kisu yenye ilimtendekea. Sasa hii ukienda umuulize, hawezi kuambia tena kama atakuja kwangu anichezee ama amesikia amekula pesa ya demu wake amekuja kwangu. Please, anaweza kuja akiwa nini, anatembea na makoti. Aseme tafadhali, acha nipatieni muda tafute hii pesa.
Naona pia nyinyi mmekuwa too much. Mmekuwa too much.
Na mimi kitu nilikuwa nakuomba kabla sijaanza hii kazi. Na mimi nikianza kazi yako hutapita wiki moja kama hiyo pesa hujarudisha.
Mimi najua kitu moja tu. As long as naishi, hakuna mtu binadamu unaweza ogopa. Hiyo nayo ni ukweli.
Sawa.
Na kuhakikishia.
Mimi ni binadamu lakini kuna nguvu ambazo niko nazo.
As long as naishi. Hata mimi niko nazo. Nguvu nazo niko nazo.
Acha hizo acha na hizi nguvu za kupimana za kimwili.
Aish.
Eh?
Tunaniambia, babe, hizi ndio vitu umekuwa ukinifanyia. Huyu ni daktari ama unataka anakutaka?
Daktari.
Unajua umenifanyia vitu kutoka juzi, nimevumilia. Tukiwa hapo tumenyesha, umeniletea sijui nani. Oh, simu ikatolewa. Sasa hii ndio huyo ati nimeona ni daktari. Okay. Mimi nataka kuona mtafanya nini? Acha nione mtafanya nini. Ama ni aje?
Nataka kujua kenye atafanya.
Mimi naweza wachanisha hapa niende. Juu pia mimi nimechoka. Kila saa madrama, madrama, madrama. Nimechoka.
Eh, kijana, hebu kaa hapa tuongee na wewe tuzungumze tuelewane.
Kukaa nitakaa, lakini nini inaendelea?
Lakini
Mbona mjaniambia kitu inaendelea hapo?
kama hatuwezi elewana leo, jua kuna kitu mbaya inaweza kutendekea. Na mimi nakwambia kweli.
Daktari.
Juu nimeamua na hii kazi nitaifanya na roho moja. Na mimi kazi yangu sijaipatiza.
Pia nyinyi tusipimane hapa bana.
Ni please ukae ama wewe kama unataka kuamua kufanya kitu unataka kufanya, na mimi nikufanyia. Si umesema uko na nguvu?
Eh.
Tuone nguvu zako na zangu ni za
Unataka kuona nguvu zangu ni za kufanya nini daktari?
zitazinda, ni za nani zitazinda.
Kwanza hata hujaniambia jina lako, wewe ni nani?
Kwani wewe
Uko hapa kama nani? Uko hapa kama nani? Eh? Uko hapa kama nani?
mimi niko hapa kama daktari.
Daktari, umekuja kutibu nani? Nakuuliza umekuja kutibu nani?
Mi siwezi tibu mtu kama wewe, fala kama wewe.
Bro.
Ah, umekuja kutibu hapa nani?
Mi wewe ninaweza kutengeneza nikufanye kitu bwana.
Bro.
Unaweza onyesha kitu unataka kufanya.
Eh?
Tulia nikwambie.
Eh.
Na kuna mimi sijaizikwa sati.
Hebu achilia hiyo shati. Achilia hiyo shati. Achilia, usikae bro.
Na wewe sijui mbali, acha nikwambie ukweli wa mambo. Naweza toka hapa nikufanyie leo usiku kitu mbaya. Na hiyo ni kitu uamini kwangu. Umesikia? Uamini.
Bro.
Ah, Damaris.
Hao naweza wachapa wote makofi hapo washangae.
So unataka tufanye aje?
Mimi nakuomba unisaidie daktari. Eh.
So unataka kurudishia pesa ngapi? Ama arudishe hiyo pesa yote na pamoja na faida?
Eh?
Acha tu anirudishie zangu.
Kwanza hata nimekataa, kuna pesa narudisha.
Hakuna pesa inarudi.
Mimi nitakuja kwako, weka hapo
Ah, hakuna pesa inarudi.
sawa, tutaona kama huwezi rudisha pesa.
Hii hakuna. Hakuna pesa nitarudisha.
Tutaona.
Nimekataa.
Unataka aje Damaris?
Mimi sirudishi pesa. Sirudishi.
Mimi chenye naomba nirudishie pesa zangu.
Sote ama hizo zingine umeamua kumwachia?
Hizo zingine nimeamua kumwachia. Anirudishie 508.
Sirudishi.
Sawa.
Mkae hapa mkijua hakuna pesa inarudi.
Utafanya vile mimi nilikwambia na kazi yako nitaitimiza. Tutakuja siku fulani, nitakupigia simu nikwambie siku hiyo pesa itakuwa inarudi. Na hiyo mambo yangu mimi nimemaliza hivyo. Nafanya kazi kiupole na
Daktari, usikasirike, huyu ni kijana mdogo sana.
Siwezi kazilika, huu ni kama LK.
Wajua jambo la kwanza, najua mavijana sometimes wanakuanga na ile roho ya kureact
Huu ni kama LK.
Mimi unanipimanisha na mtu mwingine?
haraka bila kujua.
Huu ni
Si
Au unanipimanisha
kama LK.
utulie bro.
na mtu? Mbona ananipimanisha na mtu mwingine?
Si utulie.
Amenijaribu huyu.
Yeah?
Huyu amenijaribu. Huyu ni kama pia anijui. Mimi pia naitwa Mira. Pia mimi ni Mira.
Ah, hiyo mila ndio tuna simu sana.
Eh? Ah.
Ndio tunaipendanga kabisa.
Daktari, please, nakuomba tu. Naomba unisaidie nipate pesa zangu.
Na mama, mimi nakuhakikishia pesa zako utapata.
Naomba tu nipate pesa zangu.
Na acha nikwambie, hii itapita hii mwezi kama utapata pesa yako. Sitaki nikwambie ni siku fulani, lakini pesa zako utapata. Usio na shaka, ukiwa umenipata pesa zako utakuwa umepata.
Umekuja hapa kuniharibia masaa ama?
Hakuna masaa tunakualipia.
Hii ndio uliniita juu ya hii. Au ulinipigia simu niite juu ya hizi?
Zi bro, unajua haki ya mtu ni kitu cha maana, sio?
Najua hiyo, lakini tulikuwa tumeelewana tukiwa wawili.
Hmm?
Mbona Mungu niambia mmekuja hivi?
Platon, hebu niulize huyu kijana. Bro, kuna pesa alikuwa anakutumia?
Pesa ndiyo sikatai, alikuwa anatuma.
Sasa kama alikuwa anatuma na mlikuwa mmeelewana yeye kivipi na hizo
Pesa alinitumia zilifanya kazi yenye alisema.
kazi gani ilikuwa imevaa?
Ilinunua shamba.
Hiyo shamba iko wapi?
Daktari, hebu confirm kama kuna shamba, kama labda uko na huo uwezo.
Hiyo shamba iko wapi?
Shamba iko Kamulu.
Hebu nyoroza mkono wako hivi. Naona kama unasema ukweli. Nyoroza mkono hivi.
Ya kushoto ama ya kulia?
Yoyote, nataka kuangalia kama hiyo shamba ni ya ukweli.
Yote mbili ama moja?
Moja, nataka kujua hiyo shamba kama ni ya ukweli.
Sio nyorosha mkono.
Kwani hizo ni nini mnataka kufanya hapa?
Mimi nimekuambia nyoroza mkono hivi.
Wewe
Hizi nini
Nataka kujua hiyo.
nyorosha mkono.
mnataka kufanya? Ah, hizo nini gani mmeanza hapa?
Wewe.
Ati ninyoroshe mkono.
Nataka kujua kama shamba iko kama iko.
Haya, hakuna mkono nanyorosha. Asinyoroshe mkono.
Damaris,
Mbona tutaki kunyorosha
Unaona hiyo shamba
Ah.
mkono tuone?
hakuna.
huyu mjamaa hakuna shamba yenye alinunua.
Hii hakuna.
Hmm?
Wewe acha tumfanyie kitu arudishe pesa.
Hakuna. Acha
Na hiyo mimi
Ati ninyoroshe mkono.
nirudishie pesa zangu.
Hai.
hebu weka mkono yako hivi. Si mimi nimenyoroza mkono yangu hivi.
Kwani unataka kufanya mazinga umbwe gani?
Wewe weka mkono hivi nikwambie.
Ah, hakuna.
Nione kama hiyo shamba iko ya ukweli.
Hakuna kitu nafanya.
Mbona usimwambie ndio yaka hapa ni mtu wa kuelewa.
Ah.
Umwambie shamba si kununua pesa nilifanyia kitu fulani.
Nilishaongea naye tukiwa wawili.
Mbona kaniita kama mliongea mkaelewana? Najua mngekuwa mmeelewana yeye angeniita.
Mimi sijui.
Angeniita. Mngekuwa mmeelewana hata angeambia Platon mkucha hapa.
Lakini mbona uliwaita beba?
Hiyo ni kumaanisha hamkuelewana.
Nataka pesa zangu. Hakuna chenye unaniambia. Oh, shamba iko, shamba iko. Na hakuna.
Shamba iko.
Hakuna.
Kama iko wewe nyoroza mkono tu hivi niangalie.
Mkono naye sinyoroshi.
Eh? Kuna dawa hapa nataka kuwekea nijue kama hiyo shamba iko, kama ni ya ukweli.
Tunaona hiyo shamba hakuna.
Na hii nimetoa, iko hapa. Nataka kujua.
Daktari, naomba unishikie hivi. Hebu zungumza nyinyi kwa nyinyi. Msikizana, mniambie. Tena naongea na bibi, naona ameniita hapa.
So kama shamba iko wewe nyoroza mkono, mimi nifanye mambo yangu nijue kama shamba iko. Kama iko nitamwambia iko, atulie. Kama hakuna na mwambie kweli. Juu tena niweke kila kitu kwa kioo. Na nijue nini hiyo pesa alikutumia ulifanyia nini. Kama hukununua nayo shamba nitamwambia.
Mimi nimesema shamba iko. As long as nimeongea shamba iko. Underline shamba iko.
Shamba hakuna.
Nyosa mkono.
Mkono naye sinyoroshi. Shamba iko.
Hiyo hakuna.
Nyosa mkono tu kwa utaratibu.
Ni mkono tu nataka kama kuna kitu kingine.
Ni mkono tu, sitaki kitu kingine.
Ah, ndio hii.
Sawa, hivyo. Hivyo ndio ilikuwa kazi rahisi. Hakuna kitu kingine ya kupizana.
Ndio hii mkono nimeshanyorosha. Ni ufanye mambo yako haraka haraka hapa ama kikurambe pia wewe.
Weka hivi sasa. Wewe tulia.
Hey babu. Hebu jaribu kutuambia ukweli. Juu nimeona kila kitu.
Umeona nini? Wewe mbona usituambie kitu umeona?
Samba iko ama haiko? Hiyo ni kurudia tena.
Wewe tuambie kitu umeona.
Samba iko ama hakuna?
Tuambie kitu umeona.
Juu mimi nimeangalia Damaris.
Au umesema wewe ni daktari, nikupee mkono, nimekupea mikono zangu zote.
Huyu mjamaa anakudanganya. Na hakuna kama kuna kitu kingine mlikuwa mmeelewana muende kuangalia samba.
Okay, wewe umemaliza kazi yako. Umemaliza kazi yako. Unajua ni kama hujui mimi na
Mi siwezi danganya. Mi siwezi danganya.
Unaona vitu anafanya?
Hakuna samba.
Unaona vitu anafanya?
Eh?
wewe.
Unaona ujinga anafanya?
Hakuna huyu, achana na yeye.
Wewe.
Huyu ni kama kitu amekula ndio mbaya.
Hey.
Achana na yeye.
Wewe.
Hmm? Ni kama kitu amekula ndio mbaya.
Wewe ni mjinga.
Kubali ukweli, hakuna shamba.
Hakuna shamba iko.
Hakuna.
Iko.
Hakuna.
Babe.
Hakuna, hakuna Sijaribu.
Takulima vibaya sana. Nimekwambia atakulima vibaya
Msijaribu kupigana kwangu hapa. Damaris,
Sijaribu.
sana.
hebu kaa chini.
Kaa chini.
Hakuna.
Kaa chini.
Kaa chini.
Hiyo shamba hakuna.
Kaa chini, nimesema ukae chini.
Bro.
Unataka nikae chini?
Unataka kubishana na mimi?
Fanya hivi. Hebu kaa kwanza.
Unataka kubishana na mimi?
Damaris, hebu kaa wewe. So Damaris, kitu iko, nataka utoe hiyo fomu ya samba kabisa.
Hiyo nimetoa, hakuna. Hata mimi mwenyewe nilimwambia hakuna shamba.
Ujue hakuna samba. Na sasa muelewana yeye jinsi anakulipa pesa yako. Kama akikataa, mimi niko hapa nikusaidie, na mimi nimekuambia nakusaidia.
Acha nilipe pesa yangu.
Siwezi kosa kukusaidia.
Kenye mimi naomba unisaidie nipate pesa zangu.
Na hiyo ni kitu nimekuhakikishia kama nakusaidia. Vile umeona nimesaidia wale watu wengine, na wewe nitakusaidia, na wewe utakuwa mmoja wao. Sawa? So mimi nitaenda kuanza kazi yako vile tulielewana na wewe. Na kila kitu itakuwa sawa, mimi nitakwambia kila kitu vile kumeenda. Na hii kitu anakuambia ndio anakudanganya hapa samba samba, hakuna samba.
Hakuna shamba.
Ndio maana alikuwa anakataa kunyoza hii mkono.
Hata mi mwenyewe nilimwambia hakuna shamba, yeye ananiambia iko, iko.
Sasa amenyoza hii mkono yake hata imekuja.
Hakuna.
Sasa naweza kuambia hii samba alikuwa na
Acha nipe pesa zangu ndio nataka.
Sasa ni nani hapa mnajaribu kuongelelea?
Si ni wewe?
So mimi sijui sasa wewe utamaliza aje?
Unajua mimi najaribu kuwasikiza. Mnajiongelesha ama mnaniongelesha ama okay, nini imefanya muka nini?
Juu mimi kuna mahali nataka kukimbia. Bro. Najua mimi nimekuambia kutoka mwanzo mimi sipendi kupishana na mtu. Na sitaki kujibu na mtu mbaya. Wewe ukiona ukijiongeleza mbaya, jiongee mbaya. Lakini mimi nikikufanyia kazi ndio utajua hiyo ubaya yangu ama uzuri yangu.
Hata mimi ubaya yangu ni venye sijataka kufanya hapa sasa. Lakini ubaya yangu mimi nikiamua kuvuruga na kuvuruga vibaya sana na tunavurugana.
Na mimi sijakuja hapa kufurugana na mtu yeyote, na mimi nimekuja hapa kusaidia watu. Na watu wenye wananitazama ama
Mimi hujakuja kusaidia mimi.
sasa ndio hii nimekuja kusaidia Damaris.
Mimi hujakuja kunisaidia hata kidogo.
So mi wewe hata yenye itakukuta kaka, mimi na wewe
Na kama ni demu mlikuwa mnataka mniambie, nitawaachia free of charge.
ni kama kijana wangu.
Free of charge.
Acha nikwambie, wewe ni kama kijana wangu.
Ndio maana ulikuwa unanicheat kwa sababu najua kenye unafanya.
Mimi sijakucheat. Sasa stori za kucheat tena umetoa wapi?
Wewe ni kama kijana wangu. Na mimi nataka nikuambie ukweli, kama hiyo pesa iko sahihi, kabla sijaenda kufanya kitu mbaya, tafadhali rudisha hiyo pesa mwenyewe apate, na yeye atumie matumizi yake. Akishapata kama anaona mtarudiana, hata kama mtaendelea na yeye, yeye ndiye ataamua.
Hiyo nimekataa. Sasa hata pesa sipeani. Nilisema pesa sipeani. Hakuna kitu ataona. Hakuna kitu anapata.
Mr. Brighton, we Dama.
Hey. Ati hakuna kitu mimi naona.
Dama.
Ah.
So unasikia
Umenifika kwa kichwa sasa, hakuna kitu napeana, hakuna kitu mfanye venye mnataka.
Daktari, chenye naomba tu unisaidie nipate pesa zangu.
Fanyeni venye mnataka.
unasikia kuna kiburi bado.
Wewe fanya venye unajua.
Mi acha niende nifanye kazi, we utangoja matokeo.
Nataka pesa zangu.
Director, mi naomba kuenda, sijui Brighton yako wapi.
Nakuja tu sasa.
So Dama, mi nitakuachia hapa. Wewe mengine msizungumze sana na msikue kama watu mnapisana na yeye. So we tulia, mi nitakufanyia kazi na wewe utaona mafanikio ya hiyo kazi yangu. Sawa sawa.
Sawa.
Kila kitu wewe nitakufanyia mzuri, kila kitu itaenda sambamba. Ni sawa sawa. So Mr. Brighton, mi nimemalizana Dama.
Nimeshamalizana naye.
Huyu kijana bado ako vile vile.
Acha mimi niende nifanye kazi. Dama pata haki yake.
Director unasema aje? Director anataka ku advise, anasema wewe ni mtu wa kwao. Acha nimshikie kamera ku advise.
Daktari, mimi naomba kitu moja kabla hujaenda. Nitakuomba, unajua nimekuja nikiwa niko nyuma ya kamera, mimi nitakuomba tu kitu moja. Unajua sisi ni mavijana. Na mimi ile intention ilifanya tukakuita hapa hivi, Dama alikuomba, Dama amekuwa ameomba sana namba yako, Dama amekuwa like amekuwa akiomba sana. Na msichana mwenyewe ni mdogo pia, na msichana pia ako na familia yake pia anataka kusaidika. Lakini jamaa yake anaongea vitu zenye hazieleweki kabisa. Like ukitaka kumuongelesha anataka kupiga. Bro, acha nikwambie kitu moja. Unajua hakuna haja ufanye kitu regret. Unaona? Hakuna haja ufanye kitu regret. Daktari hata tukiita hapa daktari, sawa, mimi siku advice, mimi nakwambia, siku advice.
Wewe ni nani kuniadvise pia wewe? Mimi siambiwi.
Ni sawa basi, uambiwe basi.
Mimi siambiwi.
Unajua kama uambiwe ungekuja hapa, kama unaona ni ngumu pia ungetoka tu hapa roho safi uende.
Mimi hata ningejua hii upumbavu ndio mmekuja kuniambia mimi hata singekuja hapa.
Ni sawa basi, hakuna mtu anakuambia hapa kitu yoyote. Mimi nimekuja tu hapa kuambia kama brother yangu, kama ndugu yangu. Na usikuje kuregret baadaye.
Hakuna.
Usikuje kuregret. Huyu ni mtu mzima, hata kabla afanye kazi mtu mzima, huja mheshimu hadi. Amekuja unataka kumpiga, si ndio? Unajua uko na nguvu sana. Hata sisi tuko na nguvu, lakini hatujionyeshi.
Yeye ameniambia akona vile atafanya venye anafanya. Na pia mimi nilikuwa nataka kumuonyesha naweza fanya venye nitafanya.
Sasa hiyo hatutaki ifikie hapo. Hatutaki ifikie hapo. We kama we fanya vile unafanya, rudishia udem pesa yake.
Hakuna pesa nitarudisha sasa. Nimekataa, nimekataa.
Rudishia udem pesa yake bro.
Ama kuna kitu kingine mnaweza fanya?
Ndio nakwambia bro, hiyo ndio nimesema uache kupisana. Hiyo acha mimi niende nitengeneze mambo
Unajua daktari, mimi unajua nimekuja hapa na intention.
Hii mambo ilikuwa mimi na huyu.
ikuwe sawa.
Ilikuwa wewe na huyu na alituhusisha bro.
Wewe usijali.
Sisi ndio tulikuja airport, hata hatukuwa tunakujua. Mtu mwenye tulikuwa tunajua ni huyu. Hatukuwa tunakujua wewe. Nafaa ujue hivyo. So hii urudi unaleta hapa, huyu ndio mtu amefanya tumekujua wewe. Na wewe hata urudi unaleta hapa umekula pesa yake.
Hata pia mimi siwajui. Kwanza mlitokea wapi?
Bro, acha kuwa kiburi, unakuwa kiburi hivyo.
Nyinyi ndio mnataka kuniharibia ndoa.
Wacha kuwa vile unakuwa hivyo bro.
Ah, mnataka kuniharibia ndoa.
Wacha kuwa vile unakuwa hivyo. Hakuna ndoa tunakuharibia, wewe mwenyewe ndio unajaribia ndoa. Huyu ni bibi yako, kama unaona sisi tunaharibu. Hizo siku zote zenye mmekuwa, si mmekuwa.
Alikuwa huko tulikuwa tunaongea kwa simu mzuri. Tulikuwa tunaongea kwa simu mzuri.
Mngekuwa mnaongea na yeye, mngekuwa mnaongea na yeye, huyu ni mtu mzima hata muheshimu. Uko tu hapa hivi unataka kujionyesha. Hakuna kitu uko nayo bro. Hiyo pesa umekula utarudisha na lazima utairudisha na hakuna mtu atakubembeleza.
Hiyo atarudisha.
Director umejam.
Ndio unaona kifaa. Ah, hapana bana kitu.
Unataka kupigana bana. I thought like ulikuwa muadvise kama mtu wa kwenu.
Na muadvise bana aongei, anataka kuniongelesha ujinga.
Bro. So kila mtu amuelewani.
Hakuna.
Eh?
Sasa wanataka nitoe saa hii ni kunia, mimi nakunia pesa.
Hey, unaongea chafu.
Hey.
Wewe Brighton, mi aje niwaage niwaje.
Mhm.
Dama, kazi nitakufanyia na usiwe na shaka.
Hmm? Sawa.
Sasa shukrani daktari, tutaongea.
Wewe tuongea.